KTN News.
Naibu gavana wa kaunti ya Nairobi Anne Kananu yuko njiani kuapishwa rasmi, mtazamaji, kama gavana baada ya mahakama kuu kudumisha ile hatua ya bunge la seneti kumtimua aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Kadhalika jopo hilo la majaji watatu ambao ni Said Chitembwe, Wilfrida Okwani na Weldon Korir limeidhinisha uteuzi wa Kananu kama naibu gavana. Majaji hao walitupilia mbali msururu wa kesi ikiwemo kesi iliyowasilishwa na Mike Sonko kuhusu kubatilisha uteuzi wa Kananu kama naibu wake. Wakati huo huo, mahakama hiyo imeamua kuwa ile hatua ya kubanduliwa kwa Mike Sonko kama gavana wa Nairobi mnamo Disemba mwaka jana ilifuata kanuni mahsusi kabla ya kura ya kutokuwa na imani na yeye kufanyika.
In our view, whoever comes in to replace the governor who made the nomination can complete the process by appointing the approved deputy governor. We also observe that as at 9th March 2018, when the Supreme Court made its advisory opinion, the Public Appointment County Assemblies Approval Act 2017 had come into force 1 year earlier on 29th March 2017. According to the advisory, once a deputy governor is nominated and subsequently approved by the county assembly, the only remaining step is the swearing in of the nominee, and this is what happened in the present case. It is undisputed that Hon Kananu took oath of office of deputy governor in compliance with Article 74 of the Constitution and Section 30, subsection 1 of the County Governments Act.
We do not see any external hand in the impeachment of Hon Sonko. It will be a sad day for this county to imagine that county assemblies and parliament are puppeteers of external forces. These, as per the Constitution, are independent organs that are expected to carry out their duties only in compliance with the Constitution and the law. We therefore find no merit in the claim that the impeachment of Hon Sonko was engineered or instigated for any other reason other than those provided by Article 181 of the Constitution. The final disposition is that from the evidence presented before this court, we come to the irresistible conclusion that the impeachment of Hon Sonko fully complied with the Constitution and the statutory requirements. We therefore find that the two petitions lack merit and are hereby dismissed. With respect to the issue of costs, we find that the appropriate orders is to direct each party to meet own costs.
Watu wanaonuia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT wamepewa muda wa hadi kesho Ijumaa saa 11 jioni.